Waheshimiwa wabunge, nimwite Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote kuwa humu ndani ya bunge lako tukufu kwa ajili ya kujadili mswada huu. Kwanza kabisa namshukuru mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji kwa maoni na ushauri wao kuhusu mswada huu ambayo yamezingatiwa kama inavyoonekana katika jedwali la marekebisho. Vile vile napenda kuwashukuru wadau wote walioshiriki kutoa maoni yao katika hatua zote za kuandaa mswada huu. Napenda nimshukuru Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa maoni na ushauri wake uliofanikisha kutungwa kwa mswada huu. Aidha, kipekee kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo na maelekezo yake ya kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu unapendekezwa kutungwa kwa sheria mpya ya afya ya mimea ya mwaka 2020 kwa kufuta sheria ya hifadhi ya mimea sura ya 133, yani Plant Protection Act 1997, na sheria ya taasisi ya utafiti wa viuatilifu ya kitropiki sura ya 161, The Tropical Pesticide Research Institute Act of 1979. Lengo la sheria inayopendekezwa ni kuweka mfumo wa pamoja wa kisheria wa usimamizi na udhibiti wa afya ya mimea, mazao ya mimea na viuatilifu. Aidha, ili kuimarisha na kuweka mfumo bora wa utekelezaji wa masharti ya sheria inayopendekezwa kuanzishwa mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu ambayo itakuwa ndio chombo cha usimamizi wa afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu. Lengo la mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la mswada huu ni kutungwa kwa sheria ya afya ya mimea ya mwaka 2020. Madhumuni ya mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu unapendekeza kutungwa kwa sheria ya afya ya mimea ya mwaka 2020. Lengo la sheria inayopendekezwa ni kuunganishwa sheria ya hifadhi ya mimea sura 133 na sheria ya taasisi ya utafiti wa viuatilifu vya kitropiki TPRI sura 165 ili kuondoa upungufu katika mfumo wa sasa wa kisheria na muingiliano baina ya sheria hizo zinazopendekezwa kufutwa. Hatua hii itasaidia kuimarisha mfumo utakaosaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali zikiwemo za uingizaji na usambazaji wa viuatilifu bandia. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile Tanzania imeridhia itifaki na mikataba mbalimbali ya kimataifa, ya kikanda na kimataifa inayosimamia afya ya mimea na matumizi ya viuatilifu kwenye kilimo kwa lengo la kukidhi matakwa ya masoko. Mikataba hiyo ni pamoja na mkataba wa kimataifa wa hifadhi ya mimea, yani International Plant Protection Convention wa mwaka 1997 ambao Tanzania iliridhia tarehe 21 Oktoba mwaka 2005. Mkataba huu unalenga kuzuia kuingiza na kusambaza visumbufu vya karantini ya mimea na mazao katika nchi wanachama kwa kuzingatia matakwa ya kimataifa ya usafi wa mimea. Matakwa ya mkataba kwa nchi wanachama ni pamoja na kuwa na chombo mahiri cha kitaifa kinachojitegemea cha kusimamia hifadhi ya mimea, yani National Plant Protection Organization, na kuwa na sheria inayotambua miongozo ya kimataifa ya usafi wa mimea, yani International Standard for Phytosanitary Measures. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na kuanzishwa mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu, mswada huu unapendekeza masharti kuhusu udhibiti wa viuatilifu, usimamizi wa afya ya mimea, udhibiti wa kuzuia kuingia na kuenea kwa visumbufu vya mimea na mazao, udhibiti wa usafi wa mimea, utaratibu wa usimamizi wa majaribio ya ufanisi wa viuatilifu, kuwezesha biashara ya mimea na mazao ya kilimo ndani na nje ya nchi, pamoja na mambo mengine yanayohusiana na afya ya mimea na viuatilifu kufanyika kwa ufanisi zaidi. Mambo muhimu yaliyozingatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya mambo muhimu yaliyozingatiwa katika mswada huu ni pamoja na a. Kuanzisha mamlaka itakayosimamia afya ya mimea na viuatilifu. B.
Kuweka utaratibu wa kusimamia uingizaji, utengenezaji, usambazaji na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. C. Kuweka utaratibu wa kutambua, kukusanya na kuteketeza au kurudisha viuatilifu bandia, chakavu na vibebea vilivyokwisha kutumika. D. Kumpa mamlaka msajili wa viuatilifu kukasimisha baadhi ya majukumu yake kwa mfanyakazi mwingine wa mamlaka baada ya kupata ridhaa ya bodi ya wakurugenzi. E. Kuwezesha mamlaka itakayoundwa kusimamia masuala ya afya ya mimea na kutoa idhini kwa maabara nyingine kufanya uchambuzi wa ubora wa viuatilifu. F. Kuweka kiwango cha adhabu kulingana na uzito wa kosa lililojitokeza. G. Kuweka kifungu kinachohusu uchunguzi wa visumbufu, yani pest surveillance, ili kuwezesha udhibiti wa visumbufu kwa kutumia mbinu sahihi. H. Kuipa mamlaka inayopendekezwa jukumu la kufanya majaribio ya utendaji wa viumbe marafiki, ubora na ufanisi wa viuatilifu. I. Kuweka taratibu na mwongozo wa kukabiliana na visumbufu vamizi au vya kigeni. J. Kuweka vifungu vya sheria vitakavyoimarisha ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Na K. Kuzingatia masuala yote muhimu yaliyokuwepo katika sheria ya hifadhi ya mimea sura ya 133 na sheria ya taasisi ya utafiti wa kitropiki sura 161. Matokeo ya sheria hii inayopendekezwa kutungwa. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya kutungwa kwa sheria hii ya afya ya mimea ni kama ifuatavyo. Moja, kufutwa kwa sheria ya taasisi ya utafiti wa viuatilifu vya ukanda wa kitropiki namba 18 ya mwaka 1979 na sheria ya hifadhi ya mimea namba 13 ya mwaka 1997. Mbili, kuondoa vifungu vya sheria vinavyohusu udhibiti wa viuatilifu vya mifugo na afya ya jamii katika sheria inayotungwa. Tatu, kuongezeka kwa ufanisi katika shughuli za afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu kutokana na kutumika kikamilifu kwa miundombinu, rasilimali watu na vitendea kazi. Nne, kuongezeka kwa masoko ya bidhaa za mazao ya kilimo kutokana na kukidhi matakwa ya viwango vya ubora vya afya ya mimea na usafi wa mazao ya kilimo. Tano, kupungua kwa taarifa za malalamiko ya kutokidhi vigezo vya masoko, yani non-compliance notifications, kutokana na kuimarika kwa udhibiti na ukaguzi wa mazao na viuatilifu. Sita, kuongezeka kwa uwekezaji katika sekta ya kilimo na biashara ya mazao kutokana na kupungua kwa urasimu na upatikanaji wa huduma za afya ya mimea na viuatilifu. Saba, kuongezeka kwa uhakika wa chakula na lishe na malighafi za viwandani kutokana na kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo. Nane, kupungua kwa madhara ya kiafya kwa binadamu yatokanayo na masalia ya viuatilifu, sumukuvu, madini zito na visibika, yani contaminants kwenye mazao kutokana na kuimarika kwa mfumo wa udhibiti. Tisa, kupungua kwa viuatilifu bandia, yani feki sokoni, kutokana na kuimarika kwa udhibiti wa visumbufu katika kutengeneza, kuingiza na usambazaji na uuzaji wa viuatilifu hivyo. 10, kupungua kwa uvamizi wa visumbufu vipya au vya kigeni kutokana na kuimarika kwa huduma za uchunguzi wa visumbufu, yani pesticide surveillance. 11, kupungua kwa upotevu wa mazao kabla na baada ya kuvuna kutokana na kuimarishwa kwa huduma za udhibiti wa visumbufu. 12, kupungua kwa athari hasi kwa mazingira na viumbe vingine vitokanavyo na matumizi yasiyo sahihi ya viuatilifu, mrundikano wa viuatilifu chakavu na vibebea vilivyokwisha kutumika. 13, kuondoa jukumu la utafiti wa msingi lililokuwa kwenye sheria ya TPRI ambalo sasa linafanywa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo, yani TARI, kwenye jukumu hilo kwa mujibu wa sheria ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo namba 10 ya mwaka 2016. 14, kuongezeka kwa maduhuli ya serikali na 15, kupungua kwa matukio ya ukiukaji wa sheria kutokana na adhabu zilizowekwa kulingana na uzito wa kosa. Mpangilio wa mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu 10. Sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi ambayo yanajumuisha jina la mswada, tarehe ya kuanza kutumika kwa sheria, matumizi na tafsiri ya maneno na misemo mbalimbali iliyotumika katika mswada pendekezwa. Sehemu ya pili ya mswada inahusu kuanzishwa kwa mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu ambayo ndio itakuwa na jukumu la kusimamia uhifadhi wa afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu. Sehemu hii inaainisha pia mamlaka na majukumu ya mamlaka hiyo. Sehemu ya tatu inajumuisha masharti ya utawala wa mamlaka. Sehemu hii inaelezwa uanzishwaji wa majukumu ya bodi, muundo wake, umuhimu wa kuzingatia usawa na masuala yanayohusu mgongano wa maslahi. Sehemu hii pia inaweka pia masharti ya usimamizi wa watumishi wa mamlaka, uteuzi wa mkurugenzi mkuu ambaye pia ndiye atakayekuwa msajili wa viuatilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 4 inahusu usajili wa viuatilifu, utoaji wa leseni kwa watu wanaojihusisha na mimea, mazao ya mimea na viuatilifu pamoja na vibali. Sehemu hii inaweka pia masharti ya ufanyaji wa majaribio na tathmini ya ubora pamoja na ushirikiano na watu au taasisi nyingine zinazofanya shughuli za majaribio na tathmini ya ubora. Sehemu ya 5 inahusu masharti ya usimamizi wa sheria. Sehemu hii inajumuisha masharti ya uteuzi wa wachunguzi na wakaguzi pamoja na mamlaka na majukumu yao. Sehemu hii pia inaweka utaratibu utakaotumiwa na wakaguzi kuchukua sampuli na kuainisha majukumu ya maafisa wengine ambao ni muhimu kushirikiana na wakaguzi katika utekelezaji wa majukumu yao chini ya sheria inayopendekezwa. Sehemu ya 6 inahusu udhibiti wa visumbufu. Hasa sehemu hii inatoa mamlaka kwa mamlaka kutangaza visumbufu vilivyothibitiwa na maeneo ya visumbufu na hatua zilizochukuliwa na mamlaka wakati wa mlipuko wa visumbufu. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 7 inahusu usalama wa viuatilifu. Masharti katika sehemu hii yanahusiana na utaratibu wa kufungasha, kuweka lebo, utunzaji na usafirishaji wa viuatilifu na maeneo mengine. Sehemu hii pia inaweka zuio kwa matumizi ya viuatilifu vilivyozuiliwa au viuatilifu bandia ama visivyokidhi viwango kwa kuainisha utaratibu wa utoaji wa viuatilifu visivyofaa na makopo tupu ya viuatilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 8 ya mswada inaweka masharti ya fedha ambayo yanajumuisha vyanzo vya mapato vya mamlaka, bajeti, ukaguzi wa hesabu na taarifa ya mwaka ya utekelezaji wa shughuli za mamlaka. Kwa mujibu wa sheria inayopendekezwa, mamlaka inapaswa kuandaa taarifa ya mwaka kwa kila mwaka wa fedha na kuiwasilisha kwa waziri ambaye ataiwasilisha bungeni. Sehemu ya 9 inahusiana na makosa na adhabu, fidia kwa madhara au hasara itakayotokana na makosa ya mtu mwingine, pamoja na mamlaka na utaratibu wa mkurugenzi mkuu kufifirisha makosa chini ya sheria hii. Sehemu ya 10 inahusiana na masharti ya jumla, ikiwa ni pamoja na mamlaka ya waziri kutengeneza kanuni za kutekeleza sheria inayopendekezwa, kufutwa kwa sheria, kuhamishwa kwa watumishi wa taasisi ya utafiti wa viuatilifu yani TPRI, haki zao na kuhamisha mali na madeni ya TPRI. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, uwepo wa mfumo thabiti wa kisheria wa kitaasisi wa kusimamia afya ya mimea na viuatilifu ni fursa muhimu katika kulinda ustawi wa kilimo, mali asili, mazingira na afya ya binadamu dhidi ya madhara yatokanayo na visumbufu na viuatilifu hatarishi. Sheria inayopendekezwa itaweka mifumo thabiti ya kusimamia afya ya mimea na viuatilifu na hivyo kuimarisha uhakika wa chakula na kuboresha fursa za kibiashara kwa kufanya kazi kwa ukaribu kati ya serikali na sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa bunge lako tukufu lipokee taarifa hii na kujadili mswada wa sheria ya afya ya mimea wa mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.